Mungu mbele, leo nimekuja hapa niwatangazie na niwaonyeshe kitu 1 2 3. Ukiangalia pale niko na open gazebo. Ile open gazebo, kitu ya kwanza nikifikiria kujenga hapo, haikuwa yangu, haikuwa ya bibi yangu, haikuwa ya watoto wangu, haikuwa ya wageni wangu. Lakini tukija tutakuwa wengi, tuna relax pale, tuna rest pale. So ile open gazebo mimi kuijenga hapo, ukiangalia kuna ile nyumba ya wazazi wangu iko pale. Ukiangalia mimi nimejenga kando ya wazazi wangu, hata kuna ile video tulifanya interview hapa na Lynn Ngugi. Na tukifanya interview hapa na Lynn Ngugi, ulisikiza wazazi wangu wakiongea, wakisema mahali tumetoka, wakiona mahali Prezzo amewashika mkono. So kitu ya kwanza mimi kujenga open gazebo, nilifikiria nijengee wazazi wangu open gazebo. Open gazebo, je, itakuwa inawasaidia? Kitu ya kwanza, masaa kama haya watakuwa wanakuja hapa, wana relax, wanaangalia kuna view ya milima, kuna view ya milima. Na hapa ukiangalia hii open gazebo, hii open gazebo nimejenga nikimaanisha hivi. Niliona wazazi wangu wamenilea na shida, kitu ya kwanza. Na kuna mzazi anakujanga anazaa mtoto, anamlea na shida, anamsomesha na shida. Si lazima mzazi akuwe tajiri, lakini mtoto mmoja anaweza kuja amsaidie yule mzazi. Si lazima wazazi tuseme sisi tumelelewa nini, tumelelewa kwa shida juu wazazi wetu hawakutia bidii. Hapana, hawa wazazi walitia bidii. Na hata mimi kama Prezzo naweza kuja nisomeshe wazazi, watoto wangu, niwakuje niwasomeshe na shida, niwalee na shida, lakini mimi nikuwe sina ile uwezo sana, lakini bora nimewasomesha. Lakini siku moja huyo mtoto nisaidie. Mimi naweza kosa kununua gari, lakini mtoto wangu akuje kununua gari. Ile gari amenunua ni yangu na bado ni yake. So nikifikiria kujenga hii open gazebo, nataka kama babangu masaa kama haya, mamangu masaa kama haya, anakuja ana relax pale, kuna view ya milima, kuna view kule, na tena juu nimemjengea gazebo. Kuna kitu hawa wazazi nataka kuwaonyesha. Hapa tumekanyanga, hii ndio sasa garden yangu. Hapa ndio kuna garden. Na ukiangalia hii garden, hii yangu venye iko na ni very smart hii garden, eh. Hapa sasa nimesimama hapa sasa nataka nikuje nijenge kitu inaitwa fountain, eh. Nataka kujenga fountain ya maji. Na nikijenga fountain ya maji, niliwaambia mimi niko na talent ingine. Niko na talent ingine hata sijui imeongeza nini. Mungu alinipea talent. Mimi hii fountain kuna venye nataka kuijenga na itanipeleka mwezi moja, na yo nikimaliza ni kitu ita trend in the world. Cause ukiangalia fountain mingi zile nimetembea kama Runda ama wapi, unapatanga watu wanaenda wananunua stone art, lakini yangu najenga na hii mikono yangu na nitaimold vizuri sana, na kule kando nieke mataa. So ukiangalia hapa Prezzo wa Mouldings, nitakuja niweke fountain mzuri sana na wazazi wangu watafurahia sana, na kule nipande nyasi, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu akiwa mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo mwingie hapo, muendelee na kusubscribe, na kama we ni mtoto na wazazi wako, nyenyekea mbele za wazazi wako. Wazazi wako na baraka tele, na wazazi wako wakikasirika, nayo wako na laana mbaya sana. So tunyenyekee mbele za wazazi wetu na tuwashike mkono. Thank you. Ingia hapo YouTube, subscribe my channel. Niko pale website najiita Prezzo Logistic Mouldings, na kazi yetu ni Android, tunaenda kila mahali. Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Thank you. Bye.